Mwanakwerekwe, uwanja wa mpira wa Wagumu ambao ulihudhuriwa na umati mkubwa wa wanachama na wapenzi wa wakazi wa jimbo hilo na lile la Magogoni, ambapo amesema swala la kuwahudumia wazee na kuwapatia huduma muhimu linawezekana na endapo atapata ridhaa serikali yake itatekeleza.
Sasa wazee, nilisema wazee tutawapa mtazamo maalum, na nikasema moja, watapanda mabasi bure, au sio? Hewe, ni kama nimepiga nyuki mdimu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Jamani, nataka niwaambieni kwamba tushafanya mahesabu sisi, na nikisema mzee ni yule ambaye kapindukia miaka 60 mpaka 65, kishapindukia, kashastaafu huyo, sawa sawa. Hawa watu hawa hawana tabia ya kutembea tembea, sawa sawa. Anakuwa kwake, anafanya shughuli zake, ikitokea shughuli ndio anaweza akasafiri, sawa sawa. Sio kama wote 45 kwa siku moja watapanda daladala.
Baada ya mkutano huo wa Mwanakwerekwe, Maalim Seif sasa ameelekeza kampeni zake kisiwani Pemba, ambapo anatarajiwa kufanya mkutano katika majimbo 6 ya Pemba kabla ya kurudi Unguja kumalizia kampeni zake.
Mwisho.